Mtazamaji, kama ambavyo unakumbuka, Wakala wa Majengo Tanzania TBA wamekuwa wakikarabati nyumba za watumishi wa umma katika mikoa mbalimbali. Mfano mzuri tu ni hivi karibuni tulikuwa Mwanza katika eneo la Bugando, tulishuhudia namna ambavyo ukarabati ulifanywa na TBA, eneo la Ghana pia Mwanza. Kwa hiyo unaweza kuona ni kazi nzuri ya TBA, na kwa leo nipo katika mkoa wa Songwe ambapo pia zipo nyumba za watumishi wa umma ambazo zinabeba familia 20. TBA wamefanya kazi yao hapa. Afisa miliki kutoka TBA anaeleza.
Hapa tupo mkoa wa Songwe katika wilaya ya Mbozi, kata ya Chenjezia, ambapo wakala majengo na jumla ya nyumba 12 ambazo zinakaliwa na familia 20. Na ukarabati huu tumeanza mwaka huu mwezi wa pili, ambapo tulifanya ukarabati wa kufanya marekebisho ya paa, kufanya marekebisho ya awali nyumba zilikuwa hazina tiles chooni na bafuni, lakini baada ya kuanza kufanya ukarabati tumeweka tiles chooni na bafuni, lakini pia na mifumo ya maji safi, mifumo ya umeme. Awali wapangaji walikuwa na share mita za umeme, lakini kwa sasa tumeweza kufanya kila mpangaji awe na mita yake ya umeme. Kwa sasa kila mpangaji ana mita yake, lakini pia awali kulikuwa kuna shida ya maji, upatikanaji wa maji, lakini baada ya kuanza kufanya ukarabati tukafikiria hilo na kuweza kuchimba kisima cha maji ambacho kinaweza kuhudumia wapangaji ambao wanaishi katika eneo hili, ambacho tumechimba kisima ambacho tuna pampu, kinatoa maji kwa, tumefunga pampu ambayo inasambaza maji katika nyumba zote hizi.
Na vipi kuhusiana na ubora wakati mkifanya kazi hii?
Ubora tumezingatia, ubora umekuwa mkubwa sana, maana ukiangalia awali nyumba zilikuwa katika hali ya uchakavu sana, lakini ukiangalia picha awali na sasa, maana baadhi ya nyumba bado hatujamaliza kufanya ukarabati. Kwa nadhani unaweza kaona kilichofanyika mwanzo na kilichopo sasa. Nyumba tangu zimejengwa zilikuwa hazijafanyia marekebisho ya aina yoyote ile pale. Kwa miundombinu ya maji, mifumo ya umeme yote kuwa dhaifu. Lakini baada ya kuanza kufanya ukarabati, kwa tumeweza kurekebisha kila kitu. Kwa ukiangalia umeme tumefanya wiring mpya, ukija mfumo wa maji safi tumeweka mifumo mipya, lakini pia ukija mapaa kwa maji ya bomba yalikuwa yanavuja, lakini bado baada ya kufanya ukarabati mabati ambayo yalikuwa yameoza tumeweza kuyatoa na kuweka mabati mapya.
Nikushukuru sana.
Okay, nashukuru pia.
Mtazamaji, nikwambie tu nitakwenda kupata nafasi ya kuzungumza na wakazi wa nyumba hizi. Je, wanaionaje kazi ya TBA mara baada ya kukarabati nyumba hizi? Hii ni Ijue TBA, naitwa Beni Mwanantala. Naam. Mama unaitwa nani?
Jina langu Mariam Othman Shaban.
Safi. Mariam, hebu niambie kwanza unaionaje kazi ya TBA ya ukarabati wa nyumba hizi? Kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Kazi ni nzuri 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 mno.
Ndio. Na nini kimekufurahisha kwenye nyumba hizi wakati ule ukifananisha na sasa?
Huwezi ukafananisha. Safari hii wamejitahidi.
Ndio.
Kikubwa ambacho wamekifanya bora kupita vyote ni huduma ya maji.
Safi.
Manake nyumba usafi lazima upate maji. Maji full time kila sehemu, mpaka vyumbani kila sehemu ni maji tu. Kwa hiyo na ndani tu mazingira ni mazuri, kazi zao ni nzuri. Wanatakiwa hata wengine waige mfano wa TBA.
Safi. Vipi jikoni kwenye maakuli huko?
Tena ndo usiseme. Au nataka nikuonyeshe?
Twende tukaone. Twende tukaone. Mtazamaji, njoo uone jikoni mambo yalivyo, mambo ya TBA. Wao, hodi.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo TBA. Umeona eh? Umeona?
Hapa ndo jikoni penyewe.
Hapa ndo jikoni hapa.
Na umeme umekuwekea jamani, TBA hongereni sana.
Na umeme ameweka.
Na umeme umekuwekea mama.
Kitaka kuchoma.
Hey, na huku nako
Ndo hapa. Hapa ni ndo hivyo.
wanapaita sehemu ya
Hapa ni kitchen yote hii.
mambo ya kitchen hayo, sehemu ya kupanga vyombo, kuosha vyombo, maji wewe mtu anaweza akasema maji hayatoki, kumbe maji yanatoka.
Unaona mambo, usimuona? Mara sio kasema oh, mama yule mtu mzima. Hayatoki, mama yule akasema maji yanatoka.
Hongera sana.
Wakala wa Majengo